Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi sina jambo dogo, na labda wakati mwingine inaweza ikaniletea challenge, lakini sina jambo dogo. Nikiliingia jambo nalifanya kwa ukubwa ule ule wa matarajio ambayo walonipa hilo jambo wanakitarajia. Na waahidi nitafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano katika kipindi chote cha mkataba, lakini pia nawaahidi kwamba ujumbe ambao mnataka ufike utafika. Utafika vile ambavyo zaidi ya matarajio yenu. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania. Bayport ipo kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini inafuata misingi ya kanuni za Central Bank. Central Bank manake ni benki kuu ya nchi. Yaani wanapotoa mikopo kwa watumishi wa umma wameshaandikiwa regulations za riba na taratibu zote. Hii sio benki, hii ni taasisi ya kifedha. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba mikopo, muelewe ni taratibu za kikanuni zilizotengenezwa na Central Bank ya nchi ambazo wao wanawajibika kuzitekeleza. Na hata mimi ili nifanye kazi na taasisi kama hii ya fedha iliyo kubwa na mashuhuri Tanzania, lazima nijiridhishe kwamba kinachoenda kufanyika ni kwa manufaa ya watumishi wa umma wa nchi yetu. Ukiingia kwenye insights, mimi mwenyewe kwa mfano juzi niliogopa. Per month watu ambao wametembelea kuona kile ninachokipost kwa mwezi mzima ni 61 million. Yaani unarejea milioni 61 kwa mwezi mmoja, na leo nitapost hizo muone. Milioni 61, maana yake ukiweka tangazo lako linaangaliwa na watu milioni limeangaliwa na macho milioni 61. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna kazi tuliifanya, ndio maana imetufikisha hapa. Sitaki kusema kwamba mimi ni mkubwa sana, lakini kwenye eneo la social media, kwenye football, sioni taasisi wala mtu binafsi ambaye anajaribu wala kuvaa viatu hivi. Kwa hiyo ndio maana hao wanatumia hiyo fursa. Sio vizuri kujikweza, lakini binadamu unatakiwa ujisemee. Kuna wakati ukiacha tu mambo ya ile ile hivi watu hawasemi ukweli. This the truth and deal.
Bayport Financial Services ni taasisi ambayo inatoa mikopo kwa watumishi wa umma. Ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 16 sasa. Lakini kikubwa kuliko yote ni kwamba ndani ya miaka 16 kuna mambo ambayo tumejifunza. Na mambo makuu mawili ni umuhimu wa muda, lakini pia ni umuhimu wa gharama kwenye maisha ya Mtanzania. Sasa Bayport sisi ni waasisi wa huduma ya kutoa mikopo kidijitali. Ina maana gani? Ina maana kubwa hii, inabidi tuivunje vunje. Ina maana kwamba leo mtumishi wa umma Bwana Haji anapotaka mkopo Bayport ana uwezo wa kupiga simu tu na akapata mkopo hapo hapo. Yaani ina maana hajazi karatasi lolote, hatumi kiambata chochote, sauti yake yeye na mhudumu wetu, basi anapata mkopo hapo hapo. Sasa jambo hili la kihistoria bwana, tumeona ni lazima liende na vitu vya kihistoria. Kingine ni kwamba mtumishi wa umma leo anaweza akawa nyumbani kwake akabonyeza menyu yetu ya nyota 150 nyota 49 alama ya reli akakopa pale pale mkopo wake. Sasa haya yote tunayafanya ili kurahisisha. Kama nilivyosema awali, swala la muda. Unajua muda ni kitu muhimu sana. Sasa unapopatwa na hamasa au shauku la maendeleo linalohitaji mkopo, ni lazima liendane na muda. Kwa hiyo sisi unapata mkopo ndani ya saa 24 kwa kupiga simu peke yake. Unachotakiwa wewe mtumishi wa umma ili upate mkopo Bayport, Unatakiwa kupiga nambari ya simu 0800782700. Basi kingine, bonyeza nyota 150 nyota 49 reli. Kuisha Jacqueline. Tunamaliza. Tukienda kwenye swala la riba, sisi tuko na product za tofauti tofauti kulingana na matakwa ya mteja, kulingana na vitu tofauti tofauti. Lakini kikubwa kuliko yote, sisi tuko regulated na Central Bank. Kwa hiyo riba zetu zipo ndani ya miongozo ya Benki Kuu ya Tanzania na zinaendana na aina ya bidhaa ambayo mteja anakuja kuichukua kwetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.